Yote kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Anashukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya vijana wenzake waliotangulia mbele ya haki, Jimmy Memes, Abubakar Yahaya na Brian Mhilwa. Mwenyezi Mungu awajalie pumziko la amani huko mbinguni. Imeombwa na Egidius. Pamoja na nia ambazo tumesema, misa hii leo hii asubuhi ni ina nia maalum. Nitazisoma nia hizi na lengo lake kubwa tutalisikia katika nia ambazo zimeandikwa na mhusika. Anamshukuru Mungu kwa mema mengi aliyomjalia yeye pamoja na familia yake nzima. Anaendelea kumwomba Mungu amjalie afya njema siku zote. Pia anamwomba Mungu awalinde na kuwaongoza wale wote waliokuwa naye katika sala, maombi na kuombea tukio la leo la sendo. Mungu Roho Mtakatifu aendelee kuwaongoza na kuwasimamia ili waweze kumaliza salama kwa maombezi ya Mama Bikira Maria akawe mwombezi wao na familia yake na ukoo mzima. Imeombwa na Jovita Katemana. Anawaombea wazazi wake wote pande zote mbili. Mungu azidi kuwalinda na kuwaepusha na magonjwa yote, wajalie afya njema ya roho na ya mwili, waendelee kumtumikia Mungu siku zote za maisha yao. Kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu, mwombezi na msimamizi wa familia, akawe mwombezi wao daima. Imeombwa na Jovita Katemana. Anamwombea marehemu mama yake Stefania Joseph Rutahiwa na marehemu wote wa ukoo wa Katemana na ukoo wa Kikakwa. Mwenyezi Mungu awajalie pumziko la amani huko mbinguni. Imeombwa na Jovita Katemana. Anamshukuru Bwana Yesu Kristo kwa mwaka wa 2023 kujibu maombi yake. Anazidi kuomba nguvu na neema za Roho Mtakatifu, ndoa yao ikapate kufungwa salama na kila jambo lililopangwa likapate baraka za Mungu. Imeombwa na Jovita Katemana. Ndugu zangu wapendwa, kwa kusikiliza nia hiyo tutakuwa mmeshapata picha kwamba leo ni siku ile ambayo mwenzetu Jovita Katemana anafanyiwa sendo au anaagwa na wazazi wake. Kwa hiyo wameomba nia maalum kwa ajili ya hilo jambo, na wameanza tukio hilo kwa adhimisho, kwa kumwomba Mwenyezi Mungu katika misa takatifu. Hivyo tuungane na wazazi wake na familia yake pamoja na yeye mwenyewe katika siku yake kubwa kabisa ambayo familia inamwaga. Lakini sisi kama wanaparokia pia kutambua mchango wake mkubwa aliofanya katika parokia yetu, basi tumuombee ili kusudi yale ambayo anatamani katika maisha yake aweze kuyapata kweli na matukio yake haya yote mawili yaweze kufanikiwa. Tuweke nia hiyo katika misa hii. Lakini pia katika misa hii tumuombee marehemu James Tua, mdogo wake na Sister Athanasi, ambaye Mwenyezi Mungu alimuita jana kutoka dunia hii, pamoja na marehemu wote tunaoombea, raha ya milele iwape Bwana, wapumzike kwa amani. Tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kwa ujenzi na mafao ya Mtakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo,
Tunashika amri zake. Yeye asemaye nimemjua, wala hazishiki amri zake, ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake. Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa
Iliyoandikwa na Luka. Sura ya pili aya ya 22 hadi ya 35. Zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda na Yesu hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliye kifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu wa Bwana. Wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, hua wawili au makinda ya njiwa wawili. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake akamshukuru Mungu akisema, Sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani, kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako uliouweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwanga wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli. Na babaye na mamaye walikuwa wakiyastaajabia hayo yaliyonenwa juu yake. Simeoni akawabariki, akamwambia Mariamu mama yake, Tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayonenewa, nawe mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako, ili yafunuliwe mawazo ya mioyo mingi. Neno la Bwana. Dhambi zetu ziondolewe kwa Injili tuliyosoma. Zilipotimia siku za kutakasika kwao kama ilivyo desturi ya Musa, walikwenda na Yesu hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kristo tumaini letu.
Tumaini letu.
Tafakari fupi ya neno la Mungu ambalo tumelisikia tukijioanisha na tukio la mwenzetu leo hii ambaye anaagwa na wazazi wake na familia yake, lakini na kwaya yake pia. Ndio maana wanakwaya wameimba hapa. Sije ukauliza leo kwa nini kuna kwaya asubuhi, mbona sio kawaida? Sababu ni kwamba ambaye anaagwa leo alikuwa mwanakwaya, alikuwa ama bado ni mwanakwaya? Bado ni mwanakwaya.
Ndio, mwanakwaya.
Nataka kuzungumza kama wakati okay, ni mwanakwaya wa kwaya hii ya Yesu Kristo Ni jambo jema. Hongereni kwanza wanakwaya, nawapongeza kwa hilo. Lakini pili, wazazi wake wamefanya jambo zuri kwamba waanze tukio hili la kumwaga kwa misa takatifu, sio kumwaga kule ukumbini. Ni watu wachache sana wanakuwa wengi, lakini kwa sababu jambo hili analoliendea ni jambo la kimungu, sio la kibinadamu kama wengine wanavyochukulia. Ndoa takatifu ni maagizo ya Mwenyezi Mungu, sio maagizo ya mwanadamu wala sio maagizo ya serikali. Ni Mungu ndiye aliyesema mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe na mumewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Na Yesu mwenyewe akaja akaipigilia msumari na kusema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe, na kuifanya ndoa kuwa sakramenti. Kwa hiyo ndugu yetu Jovitha Katemana, leo hii wazazi wake wanamwaga, na tukio hili la kumwaga, kumkabidhi kwa mwenzake ambaye watafunga naye ndoa, wanatimiza maagizo ya Mwenyezi Mungu, wanatimiza maagizo ya Mwenyezi Mungu, wanamfanya kuwa mnadhiri wa Mungu. Imetokea leo tukio hili linaadhimishwa siku ya leo, na hii Injili ambayo tumesikia leo ina fundisho kubwa katika tukio la wazazi hawa kumtoa mtoto wao, kumwaga, kumkabidhi, kumfanya kuwa mnadhiri wa Mungu. Kama tulivyosikia katika Injili, wazazi wa Yesu kama ilivyo desturi ya Musa na Torati, zilipotimia siku za kutolewa kwake hekaluni, wakamchukua wakampeleka kwa Simeoni, wanamkabidhi yeye ili awe mnadhiri wa Mungu, wanamkabidhi kwa Mungu ili akatimize mapenzi ya Mwenyezi Mungu yaliyokusudiwa. Na wanakwenda wakiwa na mtoto wao, wamebeba na sadaka yao kama ilivyo desturi, hua wawili au makinda wawili wa njiwa, na wanakwenda kumkabidhi. Simeoni alikuwa hekaluni pale akisubiri, maana alikwisha ongozwa na Roho Mtakatifu, hataonja mauti bila kumwona Kristo wa Bwana. Na mtoto Yesu alipoletwa pale, tunasikia Simeoni anaimba wimbo wa kumsifu Mungu. Wimbo huu ambao Simeoni anauimba anasema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako uliowekwa tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwanga wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wote Israeli. Wimbo huu wa Simeoni tunauimba kila siku. Kristo. Wimbo wa Simeoni tunauimba kila siku. Wanakwaya tunauimba saa ngapi wimbo? Nimeuliza wanakwaya. Wanakwaya wimbo tunauimba saa ngapi? Kila inapoitwa leo. Mnafahamu kwamba wimbo wa Simeoni tunauimba kila inapoitwa leo? Wakatoliki hao. Hali ni mbaya. Itabidi fanya kazi ya ziada. Najua wengine mnafahamu. Wimbo tunauimba saa ngapi? Na tunauimba kila siku. Masista, Na waamini wote, vile vitabu vya Kirojario vilipotea kidogo, lakini vimeshakuja. Wanasema vimepotea kwa muda mrefu, vilikuwa vinatafuta vionekane, hata kwenye bookshop yetu havipo. Basi vikishakuja tutafanya utaratibu tuanze kusali sala ya kanisa. Ile sala ya kanisa sio ya watawa, sio ya watawa peke yao na mapadri. Inaitwa sala ya kanisa, ni kwa ajili ya watu wote. Lakini kwa sababu ya mazingira, basi imeonekana kama inasaliwa na watawa peke yao na mapadri na baadhi ya waumini. Sehemu nyingine wanasali asubuhi wote, watawa na waamini. Basi itabidi tufanye na hapa kwetu, mambo yatakaa vizuri, tutapata na vitabu tu tunaanza asubuhi, lakini sasa usiku itakuwa ni shughuli nyumbani. Katika tukio hili la kuzaliwa kwake Mwokozi tumetaja nyimbo zote zinazoimbwa kila siku katika mazingira. Taja wimbo wa Zakaria alipofunguliwa kinywa baada ya Yohana kuzaliwa. Wimbo ule tunauimba kila inapoitwa leo asubuhi. Tulisoma katika Injili ya Luka wimbo wa Bikira Maria ambao tunauimba kila inapoitwa leo jioni katika masiku ya jioni, na leo tunasikia wimbo wa Simeoni ambao kila siku usiku kila inapoitwa leo lazima uimbe. Basi Simeoni anamshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto Yesu ambaye ameambiwa hataonja mauti kabla ya kumuona utukufu wa Mungu kwa njia ya Kristo ambaye alizaliwa. Na Simeoni akampokea yule mtoto na kumbariki pamoja na wazazi wake. Hivyo basi tukio hili la kumtoa kama mnadhiri wa Mungu halitofautiani na tukio la wazazi kumtoa binti yao kama mnadhiri wa Mungu. Anapokwenda kufunga ndoa anaweka nadhiri. Watu wakisikia nadhiri kwa sababu ya misamiati tu wanadhania ni kitu cha pekee kwamba kinahusu watawa. Nadhiri kwa jina lingine ni ahadi, ni ahadi. Kwa hiyo huyu binti yao ambao wazazi wanamtoa leo kama mnadhiri, siku chache zijazo ataweka ahadi za kuishi ndoa takatifu na mwenzake. Maanake ataweka nadhiri za kuishi ndoa takatifu. Yale yanayotamka pale altareni sio maigizo, hizo ni nadhiri hizo. Kama watawa wanavyofunga nadhiri zile za kitawa, wanandoa pia wanafunga nadhiri za ndoa. Maanake mnaahidi kwa Mwenyezi Mungu mtaishi kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hivyo basi ni tukio ambalo limekwenda vizuri siku hii ya leo na tukio la mtoto Yesu kutolewa hekaluni. Hivyo basi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya Jovitha Katemana ambaye siku ya leo anaagwa na wazazi wake. Lakini kikubwa ambacho wakishamwaga wazazi, kikubwa anachopaswa kwenda kuishi ni kuishi mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kama tulivyosikia katika somo la kwanza. Unatoka mikononi mwa wazazi unakwenda kuanza maisha mengine tofauti na wazazi. Ulizoea kuishi maisha ya wazazi, leo unaenda kuanza maisha mengine sio na wazazi wako tena, unaenda kuanza wewe mwenyewe, unaenda kuwa ni mzazi, pamoja na kwamba wazazi wataendelea kuwa wazazi, lakini unaenda kuwa mhusika mkuu katika familia. Kwa hiyo ili uweze kuishi vizuri, basi fuata yale ambayo tumeyasikia katika somo la kwanza, kitabu cha waraka wa Mtume Paulo, Mtume Yohane kwa watu wote, sura ya 2 ya 3 mpaka 11. Imeeleza mafundisho mazito, kuishi amri za Mwenyezi Mungu. Ili kusema kweli unampenda Yesu Kristo, ukaishi kweli amri za Mwenyezi Mungu. Ukisema unampenda Yesu alafu hauishi neno lake, Mtume Yohana anatuambia unajidanganya bure, unajidanganya bure. Kwa hiyo wale mnaosema mnampenda Yesu alafu hamuishi neno lake, mnajidanganya bure. Na yeye asemaye kwamba yumo nuruni naye anamchukia ndugu yake, anayesema kwamba yumo nuruni naye anamchukia ndugu yake, yumo gizani hata sasa. Wewe ukijizania kwamba uko nuruni na unamchukia ndugu yako, jitambue kwamba uko gizani hata sasa. Yeye ampendaye ndugu yake anakaa katika nuru, Bibi harusi mtarajiwa na wazazi wa bwana harusi mtarajiwa tayari hawaelewani, hata ndoa haijafungwa tayari hawaelewani, wanachukiana. Kwa hiyo wazazi wa bwana harusi mtarajiwa wamesema hawawezi kukubali hiyo ndoa ifungwe wakati bibi harusi mtarajiwa haelewani na wazazi. Imekuwa ni shida kubwa. Hiyo kesi ilikuja hapo ofisini wiki 2 zilizopita tu. Kwa hiyo tumewapa miezi 3 ya kukaa chini na kujitafakari na kutatua tofauti zao ili waweze kuja kuandikisha ndoa yao. Kwa hiyo ni shida. Chuki zinaanza kutokea kati ya bibi harusi na familia labda ya bwana harusi au bibi harusi na ndugu zake. Basi jitahidi katika hayo, leo unapoagwa uanze kuishi neno la Mungu kiaminifu. Kwa kuishi neno la Mungu kiaminifu utajenga familia iliyo bora, utaishi kwa amani na watu wote, utaishi kwa amani na pande zote, ndugu wa pande zote, wa bwana harusi na ndugu wa familia yako pia. Inahitajika neema ya Mungu. Hiyo Leonidas tunakuombea pia, Mwenyezi Mungu akujalie neema hiyo ya kuweza kuishi kiaminifu neno lake ili uweze kudumu vizuri na ndugu wote. Watu wengi wanasahau kwamba kinachohitajika kuweza kuishi kwa amani na watu sio wala mambo ya ajabu sana, ni kuishi tu maagizo ya Mwenyezi Mungu. Watu wanatumia nguvu kubwa za kidunia kujaribu kutafuta usuluhishi au kutafuta namna ya kuishi, lakini hayo yote hayana maana. La maana na la msingi ni kuishi tu maagizo ya Mwenyezi Mungu. Ishi amri zake, ishi sakramenti za kanisa, ishi neno lake, maisha yatakuwa mazuri. Hakuna mbadala wake, hakuna mbadala wake. Kisha kwepa haya ya Mwenyezi Mungu aliyotoa maagizo, mengine utakayotafuta hautakaa ufaulu hata siku moja, mpaka kifo. Kumbe basi, ndugu zangu, niwaalikeni tuendelee kumwombea ndugu yetu kusudi yale yote ambayo anatamani katika safari anayoianza siku hii ya leo, anapotoka mikononi mwa wazazi, Mwenyezi Mungu aweze kumbariki, aweze kwenda kuishi vizuri na mume wake mtarajiwa, nyumba yao waijenge iwe familia, iwe kanisa dogo. Familia ndio kanisa la nyumbani. Kama kanisa halijaanzia nyumbani, ikija huko parokiani ni kazi bure tu. Kanisa linaanzia nyumbani, alafu linakuja kujidhihirisha linapokuwepo huko. Kumbe basi tuwaombee safari wanayoianza, waende kuijenga familia yao kuwa kanisa la nyumbani. Baada ya kutoa sadaka, wazazi watakuja na binti yao hapa mbele kumtoa kama mnadhiri wa Mungu, yaani wanamsend huko, wanaanza kumsend huko hapa kanisani, alafu baadaye watatimiza huko ukumbini na sherehe zao, lakini la kubwa kabisa ni kumtoa kama mnadhiri wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuendelee na zoezi la sadaka. Basi na pale mwishoni wazazi watakuja na binti yao hapa mbele wakiwa wamebeba ua wawili au makinda mawili ya njiwa. Sasa hao njiwa watawapata wapi? Nyakati zetu hizi ni ngumu kupata njiwa.
Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai unaotujalia kila mmoja wetu. Nashukuru kwa zawadi ya mtumishi wako Jovitha Katemana ambaye kwa namna pekee leo wazazi wake wanamtoa kama mnadhiri wa Bwana, wanamwaga katika familia. Tunakuomba Mungu uendelee kuwabariki wazazi waliomlea kwa muda mrefu kwa malezi yaliyo bora, na hata siku ya leo binti yao anawaheshimisha kwa namna ya pekee kwa kumwaga katika familia na kwenda kufunga ndoa takatifu. Tunakuomba uwabariki wote, wazazi pamoja na binti yao. Bariki pia familia nzima na wale wote kwa namna moja au nyingine ambao wameshiriki katika maandalizi ya tukio zima la kumwaga binti yao huyu. Tunakuomba upokee na sadaka wanaotoa kwa ajili ya kukushukuru, iwe sadaka kweli itakayowaletea baraka na neema katika familia yake anayokwenda kuianza. Tunakuomba pia upokee sadaka na vipaji vyote walivyoleta watumishi wako hapa kama shukrani yao kwako wewe Mungu Baba. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tufanya tushirikiane nawe katika muungano huu mtakatifu, ili tunapokutolea vile ulivyotupatia tustahili kukupokea wewe mwenyewe. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Maana kwa fumbo la neno aliyetwaa mwili, mwanga mpya wa utukufu wako umeangazia macho ya akili zetu, hivi tunapomjua Mungu katika hali ya kuonekana, kwa njia yake tukujue kuyapenda mambo yasiyoonekana. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika wakuu, pamoja na vitulia enzi na mitume na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, daima hukelezwa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akakibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote. Hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Tutangaze fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo, kusanywe na Roho Mtakatifu, tupate kuwa jamaa moja. Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya na waklero wote. Wakumbuke watumishi wako marehemu wote tuliowataja kwa majina, uliowaita kwako kutoka dunia hii. Wajalie wao walioshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, washiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Petro Somo na msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote waliopendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye, ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo ufanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika.
Mpeane amani.
Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba utujalie maisha yetu yaimarishwe daima kwa nguvu ya mafumbo haya matakatifu tuliyoyapokea. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Najua wanakwaya mlitaka kuimba wimbo huo wa kushukuru kama dedication kwa mwenzenu, basi mtauimba baada ya baraka, na yeye aje ashiriki na ninyi pia kumshukuru Mungu. Ni ukweli, sio kuigiza kwamba anataka sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matendo makuu ambayo amemtendea hata kufikia hatua hii ya leo. Sikuzungumza sana kwenye mahubiri kuhusu wasifu wake, labda wasifu wake mtausikia huko kwenye send off au labda kwenye harusi, nikataka kwenda kuhubiri harusi. Lakini kwa kifupi tu niseme, kuna mmoja alisema mahali fulani kwamba wasifu wake ni litania. Wasifu wake ni litania, maana yake mengi, anayo mengi ambayo unaweza ukamwelezea. Mimi niseme mawili tu au matatu. La kwanza ni uchaji wa Mungu, kwa kumcha Mungu. Kwa hilo nampongeza, tumpigie makofi mengi. Naposema kumcha Mungu nakwenda sambamba na mengine yote, kusali na kulipa zaka kiaminifu. Katika watu ninaowafahamu hapa parokiani wanaolipa zaka kiaminifu 10% kweli ya mapato yao, katika wale ninaowafahamu miongoni mwao ni Jovita, 10% kweli ya mapato yake kila mwezi kuanzia Januari mpaka Disemba, hata ya mwezi wa Disemba ashamaliza. Nasema hivyo kwa sababu anarekodi mwenyewe pale, yeye mwenyewe ndo anarekodi pale ofisini. Kwa hiyo analipa zaka 10% ya mapato yake kweli. Nafikiri hiyo imemsaidia pia hata mambo yake yakamnyokea. Wale mnaomwibia Mungu mambo yenu hayatanyooka. Mungu atanyooshaje mambo yako wakati unamwibia? Unajua kuna maombi yenu ya ajabu, eh? Mtu anataka Mungu amsaidie, wakati huo huo anamwibia. Kuna kitu cha namna hiyo duniani? Kuna kitu cha namna hiyo? Huo ni ukweli, hata mkinitazama vibaya hamna mbadala wake. Kwa hiyo tena niseme tu, kwa sababu mwenzi wake anayetarajia kufunga naye ndoa anasali hapa, ni mmoja wetu na ni mwanakwaya wa kwaya Mtakatifu Cecilia. Hata yeye ni miongoni mwa wale watu ninaowafahamu wanaolipa zaka 10% ya mapato yao. Najua mnafahamu, tumpigie makofi huko alipo. Mimi nilitafakari nikasema labda hayo ndio yangechangia pia kuwaunganisha. Lakini la tatu ni uaminifu katika kazi. Uaminifu katika kazi na uadilifu. Amefanya kazi katika ofisi ya paroko kwa muda mrefu au ya parokia, na pale ndipo ambapo mapato yote ya kifedha, waamini wote, zaka na michango yote inapitia kabla mweka hazina hajapeleka benki. Kwa vile mweka hazina hashindi hapa wakati wote, basi sekretari alikuwa anapokea michango yote kwa niaba yake. Tangu tumeanza ujenzi wa majengo, fensi, bookshop, ukumbi na mengine yote, pesa zote zimepita mikononi mwake, lakini hajawahi kupoteza hata shilingi 100. Tumpigie makofi mengi. Wala hana tamaa ya fedha.
Ni ya kibinadamu zaidi, hapa wamefanya ya kimungu. Basi tunawashukuru wale wote ambao wamesaidia mpaka kufikia hatua hiyo. Tunawashukuru wanakwaya wenzake, tuwapigie pia wanakwaya wenzake makofi, sababu wameshiriki pia katika malezi yake. Kwenye kwaya huko pia amepata malezi na anaendelea kumjua Mungu zaidi kwa njia ya nyimbo. Basi tunawapongeza pia. Kwa hiyo tunawatakia kila jema katika tukio lenu la leo. Mungu aweze kubariki liweze kufanikiwa na kumalizika salama. Tuwaombee wale wote wanaosafiri kuja kwa ajili ya tukio hilo. Mungu awaepushe na hatari za barabarani, waweze kufika salama na kushiriki tukio hilo jema sana katika kanisa. Basi baada ya kusema hayo, nawashukuruni wanakwaya kwa kuimba. Nawashukuru pia waamini mliokuja mkawaimbia masista wa St. Gemma. Hamkujua kama leo misa ingekuwa ndefu, lakini mmekuwa wahudumu. Nafikiri hata yeye amewahudumieni masista. Sister Maria Magdalena anamleteaga vyeti vya watoto wakishapata komunio pale, anajaza kwenye daftari. Kwa hiyo amekuwa mhudumu wenu pia. Tunawashukuru kwa kushiriki misa hii. Mungu awabariki sana. Wazazi, ndugu, jamaa na marafiki, tunawakaribisha mliotoka mbali na karibu, karibuni sana Dodoma. Najua kuna wageni wengi. Mungu awabariki sana. Tumalizie kwa baraka kuu. Tuko bado kwenye maktaba ya Noe.